Ukizungumzia Konde Gang basi pia unamzungumzia meneja Dingano, lakini pia ukimzungumzia meneja Dingano hapa unamzungumzia Harmonize. E bana, leo mbele yenu yupo meneja Dingano kama kawaida yetu, tumeweza kumtembelea kuweza kupiga naye stori moja mbili tatu na mengi kuweza kujua ambayo ulikuwa ufahamu. Anaitwa meneja Dingano, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Yeah, good.
Bwana, Away ni moja kati ya track ambayo kwa sasa hivi ukiangalia katika platform tofauti tofauti imekuwa ikishikilia namba moja, lakini pia imekuwa ndo ngoma ambayo watu wamekuwa wakifanyia challenge sana katika baadhi ya mitandao. Sasa nataka tufahamu kwamba meneja Dingano ameona vipi mapokezi ya hii ngoma, anayonaje kwanza
Mapokezi makubwa sana. Na hii tulishaongeaga mapema tu kwamba subirini msiba mtajua wapi kwa kuzika. Si unajua? Kwa hiyo tumewachia wapi tutaenda kuzika. Ngoma kubwa, mapokezi makubwa, na kama unavyoona kuna platform kibao kibao ishavunja rekodi muda sana. Yaani ile ngoma imetoka saa 6:30 usiku. Lakini mpaka saa 6:30 mchana imevunja rekodi mitandaoni mote. Sawa bana. Na hapo haikuchukua hata masaa, yaani kuchukua hata siku mbili. Ilichukua saa hili moja tu. Kwa hiyo uwepo wa Harmonize na uwepo wa Marioo mwenyewe unajua kazi zao zinakuwaje. Wakipiga kazi mzigo unaenda mbali. Na Marioo huyu sio yule. Na Harmonize huyu sio yule. Harmonize huyu sasa hivi ni msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Ana tuzo 3. Sawa. Kwa hiyo akifanya kazi anaamini kabisa mimi kazi zangu zinaondoka hadi uzunguni au duniani, wananisikiliza. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu vya kijinga. Na ndio maana ngoma imekuwa kubwa sana uwepo wa Harmonize mle ndani. Na challenge zozote tunazozungumzia hapa zote zinagongwa kwenye chorus ya nani? Au verse ya nani?
Harmonize.
Makonde. Sawa bana. Verse ya Marioo anacheza Dapau na Kajala. Verse ya Harmonize inacheza duniani kote. Challenge nyingi ziko kwa Harmonize. Uongo. Kwa hiyo kwangu mimi ngoma ni kubwa na ningependa kwamba hata wasanii wengine vile vile wafanye kitu kama hichi. Wasituletee ngoma zao za ajabu ajabu. Sawa, nimeona kuna ngoma ngoma hapa katikati hapa. Bado. Watakiwa wakaongeze maujanja kama kuroga ndani mkaroge. Mwaka ndo naanza huu. Umeharakia nini kuja mjini? Kaa na wazee kwanza nyumbani huko miezi miwili mitatu, safisha nyota, ukirudi hapa maisha yanaendelea. Hivyo yani.
Sasa sisi tunataka tufahamu kwamba mambo matano ya meneja Dingano ambayo ameona katika ngoma ya Away ya Marioo pamoja na Harmonize. Tufahamu kwamba mambo matano ambayo meneja Dingano ameyaona katika ngoma mpya ya Marioo pamoja na Harmonize.
Cha kwanza nimependa mdundo.
Kwanza mdundo.
Pili instrumento. Tatu Harmonize alipopita. Nne Marioo alipokomaa mlo ndani. Ile afanya na Harmonize. Unajua zile kwa sababu ukifanya kazi na Harmonize lazima ukomae ujue. Umeelewa sijui? Na mara nyingi ukifanya kazi na Harmonize hata kama ulikuwa na mashairi yako Harmonize anakuambia chukua mashairi tuondoke. Kwa sababu anaamini usilete mashairi yako yachomeka chomoa, afu mwisho wa siku muziki ukashindwa kwenda mbele. Anakupa mistari yake bana, shika hii gazeti. Soma hapo, ukishamaliza ndio tie mkitu. Sawa sawa. Tano, nimependa jinsi gani Posh Queen anavyotupushi au Posh Queen anavyowapushi, hasa anavyompushi Marioo kwenye ile ngoma na Harmonize hajalaza damu. Japo kwamba watu wengi sana mnaamini mpaka sasa hivi Harmonize ni demu wake. Iko kitu kwangu mimi siwezi kukiafiki na kipo hicho kitu. Ila mimi naamini ndio biashara na ni moja ya biashara. Kwangu mimi napenda hicho kitu. Sasa mimi wewe sikiza mimi. Wewe sikiza mimi. Harmonize na mtu wake hataki kumweka mtandaoni sasa hivi. Sio Posh Queen.
Kuhusiana na mambo hapo shukrani tutakuja baadaye. Tupo katika ngoma ya Away.
Kuambia vitu vitano.
Sawa.
Sawa bana, ndo kitu cha tano nimependa Harmonize alivyokuwa na Posh Queen amepushi muziki wetu. Au amepushi Away. Hivyo ndio vitu vitano nilivyovipenda.
Hivyo ndio vitu vitano ambavyo meneja Dingano ameweza kuviona katika nyimbo mpya ya Away ya Marioo. Lakini pia nataka uniambie kwamba kitu gani ambacho unakiona kabisa Marioo aliweza kuifaulu katika kustari mistari katika hii ngoma mpya.
Marioo mara nyingi nyimbo za kulalamika ndio nyimbo zake. Kwa hiyo sikushangaa sana kama Marioo angeshindwa kutembea mle ndani. Ndio midundo yake ile ile. Na ndo mara nyingi anapendaga sana muziki ule kuimba, na ndio maana hata Harmonize alijikuta naye anapambana sana ili kwenda sawa Marioo. Sababu Marioo ni mtu wa kulialia. Au sio bwana? Harmonize sio mtu wa kulialia ujue. Harmonize ananyoosha. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kitendo cha Marioo kufanya kazi mle ndani, na ndio maana Marioo naye akajikuta amepambana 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 sana ili mradi ngoma. Sawa. Kumbuka ukifanya kazi na Harmonize hata mapigo ya moyo studio pale kwa Dar es Salaam. Nifanyaje hapa nimfunike huyo mwamba au sio bana? Alafu mambo mmoja. Alafu yule Harmonize anajiamini. Kwa hiyo wewe utavokuja uje wako vipi? Akiona unakuja kwa kusisitiza kwa kumuogopa na kuamsha oya. Vipi babu? Tuondoke. Unaelewa sijui? Akiona kama uko sawa anaweza kwambia nenda kwanza. Kesho utarudi tena hapa. Ili mradi mambo yaende sawa. Kwa hiyo kwangu mimi Marioo na Harmonize the best. Wamefungua keki ya wote ya mziki. Yaani keki ya mziki wamefungua wao. Kufuli ndani. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi ajimegee. Keki ni kubwa. Unajua zile? Sasa tegemea wewe unacheza namba gani? Umeelewa sijui?
Maana ukisema ule keki yote mwisho wa siku utashiba, mwisho wa siku utalala, watu wanapita. Au sio bana? Donoa kidogo fanya kazi. Donoa kidogo fanya kazi. Mimi nawasi tu wasanii wa Tanzania, mbona wazuri tu. Sawa. Ila wanafeli kwenye mashairi. Mashairi ndio yanakaa kwenye masikio ya watu. Umeona kama Goma naogopa. Naogopa mpaka kesho tunagongwa. Ya utasema jipya yani. Umeelewa sijui? Kwa sababu mashairi yaliyotumika mle ndani hamna ukakasi wa aina yoyote.
Na bado anaishi.
Na yes, na baadhi kwa sababu si hamna ukakasi. Wewe ukiona ngoma inashindwa kuishi vizuri, kuna matusi mengi. Kwa hiyo matusi watu wanasogeza pembeni, wanaangalia mambo mengine yaendelee. Lakini naogopa ile pale mpaka kesho naishi. Kwa sababu gani? Melody, instrumental, beat, ala, kila kitu kimeenda sawa. Hamna matusi, hamna nini. Umeona kitu kilichotoka wewe, akina matusi akina nini? Anasikiza baba, shangazi, mjomba, hata rais. Sasa kuna ngoma zingine wazee wengine wasikilizi, kuna ngoma zingine za vijana. Maana sijui. Sisi vijana tutacheza tu. Tushazoea. Lakini kuna heji ikifika, huwezi kusikiza hizo ngoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wanawakosa, hasa wale wanasiasa, wabunge, mawaziri, marais. Hasa rafiki yangu waziri wasikize komando, komando, komando. Yaani waziri wasikize komando. Ah, tafadhali jamaa, tafadhali, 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 tafadhali.
Meneja Dingano,
Kuna ngoma hapa ipo hapa, sijui inabana, sijui ibane divoice, sijui na ZUCHU, sijui inabana, sijui nini. Ah, watu wache matusi tupu ile nyimbo.
Bambam.
Nimebahatika juzi kusikiliza. Ah, I say, wale jamaa wanatuharibia muziki wetu. Wale ndio wanaofanya muziki wa Bongo Flava ufe. Wao si blandi, wakifanya vizuri maana yake hata watoto wadogo watajifunza kutoka kwao. Sasa kama ZUCHU kila siku anaimba nyimbo tu chapati, cha. Ah, sio kweli bwana. Wabadilike. Hii ni 2024, mimi naomba wabadilike tu. Hamna kingine.
Bana, Meneja Dingano, huu mwaka unaonekana kwamba ndio mwaka ambao wasanii watakuwa na kuchuana vikali sana. Tumeona kwamba siku ambayo Away inatoka na ndipo ambapo huu mwaka remix ambayo Rayvanny pamoja na Dayo, lakini mwisho wa siku ikawa zinashindanishwa sana. Hii hapa huu mwaka ina video
Asikudanganye mtu. Asikuongope mtu. Umeniambia nyimbo ya nani? Away na Dayo.
Dayo pamoja na Rayvanny.
Wewe unaijua?
Nafahamu
Mnaifahamu? Ah, kwa sababu mwandishi mimi sijui.
huu mwaka lazima tuforce
Hizo ukubwa wa nyimbo ya MARIOO. Na mimi kila siku naongea kila siku. Sawa? Wangetangulia tu kufanya kazi mapema. Nilishakwambia Harmonize akianza kufungua ufunguo wa hii keki ya Bongo Flava, shughuli ipo. Sasa ile ngoma sio ya kwake. Ngoma ya mdogo wake MARIOO. Kampushi tu pale. Angalia balaa lilotokea. Rayvanny na Dayo sio kwamba wasanii wabaya. Hapana, lakini kwenye huu upepo huu wangeitathmini kwanza. Sidhani kama kuna hata Diamond mwenyewe akitoa ngoma hapa katikati haiwezi kutembea. Umeelewa? Oya. Jamani, kuna upepo.
kwa upepo wote wa Harmonize
Muelewe neno upepo. Sawa? Hata wewe huwezi kufua nguo tu mvua inanyesha. Utaanika wapi? Lakini kuna siku jua tutapiga, utasema yes, leo ndio siku ya kufua nguo, majinzi, mashuka, maduveti yatakauka tu ndani ya masaa mawili. You know what I'm saying? Umeenda na upepo? Sasa unaona hii mvua, unatoa vitu vyote hadi mashuka ndani, hata kulalia usiku unafua. Unategemea nini ndugu yangu? Kwa hiyo namshauri tu au nawashauri tu wasanii, sawa bana? Waache kufanya vitu ambavyo mpeane time. Harmonize sio msanii wa kushindana naye kusema eti Harmonize kutoa ngoma leo, wewe utoe ngoma kesho utaumia. Ile ngoma imetoka tu leo naye ametoa siku ya pili. Sijui ni yake atembelee ule upepo, sijui, lakini mwisho wa siku watu wako busy na wewe. Alafu audio. You know what I'm saying?
wanakimbiza vibaya
Huyo nini sijui Dayo sijui na nani sijui Van. Rayvanny sio msanii mbaya, mimi mwanangu.
familia ile.
Familia ni kweli. Lakini sasa lazima waelewe kwenda na upepo, time.
Kwa nini msimpe madini familia yenu?
Kuna saa moja, kuna saa mbili. Ah no. Kila mmoja apambane na hali yake. Babu vipi? Kila mmoja apambane na hali yake.
Kisi familia
Familia si familia tu. Lakini mwisho wa siku kila mmoja apambane na hali yake.
kizuri kula ndugu yako.
Ah no. Kizuri kwa ndugu yako kitambo. Sasa hivi kizuri kwa na familia yako. Ndugu yako huyo ndio anakuleta mambo kijinga jinga huyo baadaye. Au hujui swala hilo? Sasa je?
Okay, ukizungumzia katika moja kati ya platform ambayo watu wameweza kupata mshangao pale ambapo walipoona kwamba katika hii hapa ni Apple Music Tanzania, Apple Music Top Songs. MARIOO pamoja na Harmonize Away namba 1. Namba 2 Jaiva MARIOO Jaiva na MARIOO Buruda. Alafu namba 3 Chris Brown, Angel Numbers. Hapa hii imeweza kutoa mtazamo tofauti kwamba MARIOO ameweza kumpita Chris Brown.
Wewe unafikiria chati imetoka lini? Wewe unazungumza leo chati imetoka lini hiyo? Ngoma imevunja rekodi ndani ya siku mbili tu. Hizo biashara zote zimeshaondoka. Boomplay wameshavunja rekodi, Audiomack, sijui Shazam huko, sijui huko na sijui nini huko, Sport nini huko sijui. Yaani kila sehemu away ndio inakotapakaa. Utake usitake, nyumbani kwako itagongwa ya ngoma. Uchafuni kwenye wenyewe ngoma ishafika muda, inasulubu kule. Inapiga dirishani, inatokea chini, inatokea kwenye speaker, inatokea kwenye mic, inatokea sijui leo tena sijui nini kama hivyo. Kwa hiyo mimi hapa sishangai hizo chat. Sasa kama Harmonize amechukua msanii bora namba 5 Afrika, mimi nitashangaa vichati uchwala hivi. Eh? YouTube sijui na kwanza si YouTube hatuitaki. Kitambo tulishaongea sisi Konde Gang na YouTube vitu tofauti. Sisi kuna platform zetu tumeandaliwa kule.
Hii Apple Music.
Tunaenda kukimbizana kule. Apple sijui huko Audiomack huko sijui Boomplay huko sijui Mashazam sijui huko nini na hiyo sijui. Kule sisi ndo ndoto yetu kule. Wewe ushabona Burna Boy anapost YouTube. YouTube sana una YouTube anatrend hata mtoto mdogo hata kuku kimchinja hapa juu kwa juu na kisu chwa unatrend. Wewe mlushe kuku juu mtie bastola unatrend ndugu yangu. Kafanyaje huyu watu? Ah, unajua zile. Basi nakwambia kule unakuwa na hadithi hapa sasa hivi hapa. Sport nini huko sijui Apple nini sijui huko. Ndo habari ya mjini. Kule ndo wazungu wanakoshindana. Mwanaume anashindana kule. Mwanaume anashindana YouTube. YouTube waachana kina ZUCHU au sababu waachana kina Nandy ndo unajua zile wanasebenza sebenza. Kama kweli wewe mwanaume tukutane kule na Konde Gang. Tupigane KO, tupigane mbakati. Nani kidume? Sasa ngoma away tu tena ya MARIOO. Harmonize imevuruga. Ehe. Je, sisi tukishapanga jambo letu huu mji tunachafuka kabisa.